Hii nyumba ipo maeneo ya Sinza karibu na uwanja wa TP Sinza hii. Nadhani kwa wale ambao wananifuatilia walishaiona muonekano wake wa zamani na sasa imefumuliwa na mafundi wakaitengeneza vizuri, wamebadilisha muonekano. Kwa wale ambao huwa wananifuatilia, hii clip nilirusha ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9 mwaka 2024. Nilirusha sana clip zake nyingi ikionyesha pande zote hizi ambazo mnaziona wakati ule ziliweza kuonyeshwa hata kabla sijaifumua paa ilipofumuliwa, na sasa nimerusha baada ya kuwa mafundi wameshaijenga na mafundi wamejenga vizuri tu bila shida. Naona we mwenyewe tu unaweza kuiona. Najua lazima mtu atakuwa unaziona kasoro ndogo ndogo na changamoto za pale za pale, ndio hivyo lazima huwa zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo kiufupi kazi imefanyika vizuri. Hii ni nyumba ile ya wani ambayo mlishawaiona. Sasa hizi imetengenezwa kuwa nombo kama la saba, hapo mwanzo haikuwa hivyo. Na hii tutaingia mpaka ndani kidogo uweze kuona. Utaona pande tofauti. Hizo ni pande za nyuma, zile nyumba za wani hizo nishawahi zionyesha kwenye ile ya zamani kabla haijafumuliwa na kujengwa upya. Na hiki ni kile kiuchocho cha kilichopo kati ya nyumba ya wani na fence. Najua mnakumbuka vizuri kwa wale ambao huwa mnanifuatilia, mnakuwa mnakumbuka vizuri, ila kwa nyinyi msionifuatilia najua hamjui kitu. Mnajiandaa tu mtaenda kunipigia simu na kuuliza maswali wakati lengo halikuwa hilo. Lakini mkiwa mnafuatilia hivyo vyote mtaweza kuviona na kujifunza vizuri. Mtaviona na mtajifunza vizuri. Na hapa ni ndani ya nyumba. Ukiangalia kichumba cha kwanza hiki moja kwa moja ni chumba cha choo, na hiki hapa ni chumba cha bafu. Tukija katika sehemu nyingine, hili hapa kwa saizi linatumika kwa jiko. Hapo lipo kwa ajili ya jiko. Na tutakapokuja katika hili eneo ni sebule. Saizi makamanda walikuwa wanalala hapo wakati ujenzi unaendelea. Hii ni sebule, na hatujaishia hapo. Tunaweza kuendelea kuangalia na sehemu nyingine. Hapa zamani kuwepo chumba, tumeziba mlango na tumekuja tukafumua sehemu nyingine, tukaweka sehemu nyingine ambapo tulitanua chumba na kuweza kuweka chumba cha master, na hiki ndio choo chenyewe cha master. Na hata ukiangalia chumba saizi kimekuwa ni kikubwa baada ya kuwa tumebomoa ukuta mmoja katikati na kuunganisha vyumba viwili kuwa chumba kimoja. Na hapa hicho ndio kama nilivyokuonyesha, tunatoka kutoka chumba master, na hii ni corridor, na hiki ni chumba kingine cha kawaida. Hiki ni chumba kingine cha kawaida tu. Na kifupi hivi ndivyokuwa nakuonyesha ni ile nyumba ambayo nishawahi kuonyesha kipindi cha huko nyuma, ambayo niwaambia ipo mtaa wa Sinza jijini Dar es Salaam karibu na uwanja wa TP, na hapa ndicho kwenye kile kiveranda cha mbele. Asante kwa kuwa na mimi, karibu tena.